Okay, wapenzi wa Mtatuzi TV, karibuni katika channel yenu pendwa. Sasa hapa tunaangalia jinsi gani ya kuweza kuangalia matokeo ya QT. Kama wewe umefanya mtihani wa QT unataka kuangalia matokeo yako, kwa hiyo karibu katika hii channel ya Mtatuzi TV. Hapo utajifunza jinsi gani ya kuweza kuangalia matokeo yako ya mtihani wa QT ulioufanya. Kwa hiyo hapa utaingia kwenye browser au kwenye browser ni ile software ambayo unaitumia kwa ajili ya kuingia kwenye mtandao, yani kuingia kwenye internet, kwa mfano kusearch vitu kwenye mtandao ambayo ni kama vile Google Chrome, Opera, Mozilla, Firefox. Kwa hiyo hii unaweza ukafanya kwenye smartphone au kwenye laptop yako. Kama mimi hapa nipo kwenye laptop, kwa hiyo nimeingia kwenye hii Google Chrome. Hapa nikifungua Google Chrome inaniandikia hiyo Google. Kwa hiyo hapa naandika kile kitu ninachotaka kusearch. Kwa mfano naandika neno NECTA. Nikiandika neno NECTA basi itaniletea hapa hizo link kwa sababu imekuwa searched by many people. Kwa hiyo hapa nikiklik tu hilo neno NECTA litanipeleka moja kwa moja kwenye page ya linki za NECTA. Kwa hiyo hapo maana yake nafungua, itafunguka kama hivyo. Ikishafunguka hapo utaingia kwenye NECTA homepage. NECTA homepage ya hapo maana yake sasa utaweza kuklik hapo. Ukiklik neno NECTA alafu home, maana yake itakupeleka kwenye page ya NECTA, ndio namna hii itafunguka hapo. Kwa hiyo ikishafunguka utakuja upande huu wa kushoto. Ukishakuja upande huu wa kushoto utaangalia matokeo unayotaka kutafuta. Kwa mfano QT ni haya hapa, matokeo ya mtihani wa maarifa QT 2021. Kwa hiyo wewe utabonyeza hiyo linki. Ukibonyeza hapo itafunguka linki ya namna hii. Haya ndo matokeo ya mtihani wa QT, mtihani wa maarifa wa QT. Hizi ni shule zote ambazo zimewekwa hapo. Kwa hiyo wewe utaangalia senta gani ulifanyia na ni shule gani ambayo umefanyia, basi utaangalia hapo. Umeona kama haya ni matokeo ya wanafunzi waliofanya mtihani wa QT katika shule ya Bwiru Boys Secondary School. Kwa hiyo walikuwa wanafunzi wanne, lakini wote waliofaulu wawili wamefeli, waliofaulu watatu amefeli mmoja. Kwa hiyo haya ndo matokeo yao. Kwa hiyo haya ndo matokeo ya mtihani wa QT, jinsi ya kuweza kuangalia. Kwa hiyo uta scroll tena hapa kwa shule nyingine, utaangalia kituo chako waliofanya mtihani katika kituo cha Elboru Secondary School. Umeona walikuwa hapo summary ya matokeo, wamefaulu 7, wamefeli 5. Kwa hiyo hawa ndio waliofanya katika mtihani wa shule ya Elboru. Kwa hiyo hapo utaangalia kituo na kuweza kuona kama umefaulu au umefeli. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kuweza kuangalia matokeo yako ya mtihani wa QT. Kwa hiyo kama umependa hii video, usisahau kubonyeza neno like hiyo video, comment, na pia usisahau kusubscribe na kushare kwa watu wengine ili waweze kupata elimu hii jinsi gani ya kuweza kuangalia matokeo yao. Asanteni sana kwa kunisikiliza.